Atakuwa tukiangazia masuala haya ambayo yanahusiana na kufanya biashara na kaunti, pia tukiendelea kufuatilia shughuli ya mitihani ambayo inaendelea katika shule mbalimbali nchini, ukiwa ni mtihani wa kitaifa wa KCPE ambao umeng'oa nanga hii leo saa 2:30 asubuhi katika shule zote za msingi hapa nchini, na baadhi tu ambazo zilikuwa na changamoto tutakuwa tukijua je, wamepata fursa ya kuifanyia mitihani hiyo. Kwa hivyo ningependa kuanza kwa kuwatambulisha wageni wangu studioni. Mwisho kabisa ni Ruth Kinyanjui ambaye ni mwanauchumi na biashara, karibu katika studio zetu, na karibu nami ni James Kiruga Shomba ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika bunge la kaunti ya Nyandarua na pia ni mwakilishi wa wadi katika kaunti hiyo. Atakuwa akitueleza na wakilisha wadi gani, lakini leo tungependa sana maarifa yake kama mwenyekiti wa kamati hiyo ya bajeti. Pengine hata kabla ya kuanza, Bwana James, umeona wale madiwani wa hapa Nairobi ama wale wawakilishi wa bunge hapa Nairobi wakizungumza, walikuwa na wanampinga, baadhi walikuwa wanampinga awali spika, sasa wanamuunga mkono. Huko kubadilika badilika ni kumaanisha kwamba wanasiasa wategemewi ama ni kawaida tu yani?
Kwanza kabisa nataka kutoa hii nafasi kushukuru wa viongozi wa Nairobi ambao wamefikiria ni vizuri kurudisha Elachi, sababu najua hii mambo ya vita vita mingi kwa kaunti zetu hazileti faida kwa watu wetu. Sasa kile tunaona ya muhimu ni watu wakuwe kitu moja na wafanye kazi, sababu if you are to bring something change tangible to our people, lazima tufanye mambo kwa ukweli na kwa usawa.
Naam, asante sana. Kwa hivyo tutakuwa tukirejea kuangazia hayo zaidi. Ilikuwa tu ni kauli tu kutoka kwako kabla ya kuanza mjadala wetu wa siku. Pia kuna wageni wengine mtazamaji, ambao tutakuwa tukijiunga nao hapa studioni kuendelea kutusaidia kujadili mada yetu ya siku hii ya leo. Kuna wakili ambaye atakuwa akijiunga nasi na vile vile kuna mfanyabiashara ambaye amekuwa akifanya biashara na kaunti ambaye atakuwa akijiunga nasi tukiendelea na mjadala wetu wa siku. Lakini kabla hapo tusikie mawili matatu kutoka kwa mmojawapo wa wanahabari wetu Gabriel Kudaka kutoka Uasin Gishu ambaye anasema kuhusiana na masuala ambayo yanaambatana na mada yetu ya leo. Hebu tumsikize Gabriel.
Naam, asante sana mwenzangu, na leo hii tunaangazia mada ya kufanya biashara na kaunti. Je, hali huwa namna gani? Na basi ili kunipa taswira kamili, nazungumza na baadhi ya wenyeji wa kaunti ya Uasin Gishu ili tuelezee. Dada, unaitwaje na hebu tueleze hali huwaje?
Shukrani. Jina langu ni Caroline Cherono, mfanyibiashara. Ndio, nimeshafanya biashara na kaunti na ninaona ni nafasi nzuri sana kwa sababu inatupa nafasi kama vijana, akina mama kuweza kujihusisha na biashara ya kaunti. Kwa hivyo naona inatupa nafasi ya kujiajiri. Hivyo basi tunaweza kujipatia mapato ambapo hatungepata hapo awali. Walakini kuna changamoto ambazo tunakumbana nazo. Kwa mfano, unapopata kazi na kaunti yoyote ile, sana sana wawekezaji ama wale wafadhili ama benki sana sana huwa hawapendi kufanya biashara na kaunti kadhaa kwa sababu wanaona ya kwamba kutakuwa na kuchelewa kwa kulipwa. Na hakika unapata pia wakati mwingine hata kama uko na pesa ukishafanya kazi kuna kuchelewa kulipwa kwa kazi ambazo tayari umeshakamilisha. Kwa hivyo unapata ya kwamba unafungika kwa sababu pesa ile ingekuwa imetumika mahali pengine.
Je, ndugu unaitwaje na ushawahi kufanya biashara yote na kaunti?
Kwa majina ninaitwa Ben Kibet. Mimi nimefanya kazi na kaunti nyingi katika Kenya hii, na kama mwanabiashara mimi sina lolote la kufurahia kulingana na yale kaunti anafanyia wanabiashara. Kwanza katika upande wa kandarasi, sisi kama vijana labda hela ni kidogo na unataka kushindana na wale ambao wako na hela mingi katika kupata kandarasi, so unapata wale ambao wako na uzoefu ama wale ambao wako na pesa ndio wanapata kandarasi hiyo. Biashara ya kaunti hakuna chochote kile ambao mtu unafurahia, kwa sababu ikifika pia wakati wa kulipwa unapata wanalipa ikiwa ni kidogo kidogo sana, mpaka hata wale ambao walikusaidia katika kufanya hiyo biashara mnakosana na wao, pesa yenyewe yenye ungetaka kutumia kwa upande mwingine unawalipa wale kwa sababu wamechelewa sana. So sina mimi kama mwanabiashara lolote la kufurahia katika kufanya biashara na kaunti. Ninashukuru sana.
Asante sana. Basi jinsi ulivyosikia, hizo ni baadhi ya hisia kutoka kwa wenyeji wa kaunti ya Uasin Gishu kuhusu kufanya biashara na kaunti. Kwako naitwa Gabriel Kudaka.
Asante sana Gabriel Kudaka kwa kutuanzishia mjadala wetu wa siku. Tumewasikia baadhi ya wafanyabiashara hapo wakitoa kauli zao, mmoja akisema kuna kucheleweshewa kwa malipo na mwingine akisema kwamba yeye hana imani na Na kaunti. Kwa hivyo watu wanaonekana kutamauka, na sijui tukianza mjadala huu wetu Gashomba, sijui haya maneno watu wanazungumzia, unaona vipi kwamba watu wamepoteza imani kabisa kufanya biashara na kaunti kwa sababu ya kucheleweshwa kwa malipo?
Kwanza kabisa ningetaka kuambia wale wanafunzi wetu ambao wanafanya mitihani kuwatakia kila la heri katika mitihani yao ambayo inaendelea sasa hivi. Hata wale wa sekondari ambao wataanza next week, ambao nao wanatakia la heri, ni wafanye vyema na Mungu atakuwa mbele yao. Asante. Kazi county governments vile zinafanya kazi in terms of maybe watu wanasema, na ni kweli kuna vijana na watu wengi washikadau ambao hawajalipwa kwa muda. Since tuanze ugatuzi, wakati tuingia kwa devolution, kulikuwa na mashida mingi upande ule wa kusema sasa tuko na technical people ambao pengine wangeweza kutoa zile ma BQs kwa haraka. Sasa wakati tunapatia hawa watu, pengine zile BQs zinakuwa zimechelewa kidogo. Wakati wanaanza kuchukua na wakati wanamalizia ile kazi, sababu there is a process. Sababu wakipatiwa kazi lazima iwe evaluated, iwe monitored and all that, so that dakika ya mwisho mwisho ndio kaunti ikuje walipe. Najua ni kweli hata kaunti yetu kuna wale ambao hatujalipa tangu mwaka wa 2013, 2014, 2015, sababu hatukuwa na human resource capacity and skilled people ambao wangetusaidia ndio hizi mashida shida ipunguke. Na ndio saa hizi tumeambiwa na serikali kuu lazima hizi pending bills tuzilipe. Tumeweza kuiweka kwa bajeti zetu za kila mwaka. Kama sasa hivi tumeweka kama milioni 200 Nyandarua County ndio tulipe wale ambao walifanya zile kazi kutoka 2013 to 2016 na hawajalipwa. So we are trying to make sure that wanalipwa.
Naam, tutakuwa tukirejelea ili utueleze kwa kina wanatarajia kuwa malipo pengine kufikia wakati gani, maanake najua Nyandarua ni mojawapo tu ya kaunti, kuna kaunti nyingi tu ambazo zina haya madeni na walikuwa wamesema kwamba madeni ambayo yamepitishwa kulipwa ni zaidi ya shilingi bilioni 40 kwa kaunti zote. Pengine Ruth, tukiangazia ile swala wengi wanazungumzia kukosa kulipwa, kucheleweshwa kwa malipo, tumemsikia akizungumzia malipo ya kuanzia mwaka 2013. Hii inamaanisha nini kwa uchumi wa nchi ama pengine hata kwa uchumi wa kaunti?
Kwanza kabisa mule tuseme shida iko wapi, root cause iko wapi? Hiyo ni swali la kwanza la kujiuliza. La pili ni kusema kwa nini ugatuzi ulikuja? Ugatuzi uliletwa ndio mwananchi wa kawaida aweze kupata resources ama aweze kuwa empowered from that level. Tukiangalia ugatuzi na venye counties wameipanga, hiyo ndio shida kubwa sana, kwa sababu lazima county inajievaluate from resources perspective na wana prioritize tuko supposed kuanzia na nini, na wana hiyo prioritization itaweza kuambia ni fedha za kiwango kipi wako supposed kuweka for that particular project. Kitu yenye nimeona ama nimeweza kuona sana shida na counties ni sana sana they are biting more than they can wanaweza chew, so hiyo inawaadhiri cause wanataka kila labda hii na succession planning, huyu mwenye alikuja wa kwanza kuna manifesto aliweka, wanataka kudemonstrate. In that demonstration suppliers wanakuwa in the middle because walicommit more than fedha ambazo wako nazo, na project wanao pia overcommit something county haina capacity, whether from a resources perspective hata in terms of people. And from that perspective, kwa sababu mambo ilienda mashinani, watu wengi sasa ndio wakaenda kubid kwa jobs, kwa hizo jobs, hata kandarasi hata kaa ni kubwa, kwa hawajui kama county iko na hiyo capacity ya kuweza kuhandle such a job, na kuna kuwa a whole frustration kwa sababu kama ile county pesa, tuseme kiwango cha pesa ni kingi kenye kikienda for a particular project, wanashindwa kuweza kulipa. Lakini shida kubwa ni ukiangalia kutoka kwa mwanabiashara wa kawaida perspective ni tuseme mtu kama uliweka milioni zako kadhaa kutoka 2013 mpaka saa hizi, tuseme hata hizo milioni hazikuwa zako, zilikuwa za kukopa, na umekopa ukitumia labda a certain kind of asset ndio umetumia kukopa, ni kumaanisha hiyo kitu ilichotwa ama bank ilichota, kwa sababu and that, what that is causing flow of pesa inakuwa vigumu sana. Lakini mule, even kabla tuendelee, it's a whole combination of things. First, Hawa watu wa counties wanasemanga wanagojea fedha kadhaa zitumwe kutoka kwa government, na hiyo ni issue moja ya revenue bills na inaletanga shida in terms pesa zisipotumwa in good time. Lakini what are we saying? Yeah? Kuna capacity ile county walikuwa wameambiwa pia lazima waweze kusimama na kujitegemea. So far, how have they done? Vis-a-vis in terms of revenue generation, what are counties doing kulingana na because each county kuna zenye ziko na resources differently depending ni county gani. Collection of those resources and redistribution. But from a national government perspective tunajua hata zingine, hata kwa county perspective, tuseme kandarasi mingi pia zimepewa watu wa nje, wanajenga, pesa tunapeleka nje. Kucirculate huku locally hatuna pesa zina circulate, which means from either a country perspective or a county perspective, we still need a lot of foreign direct investment. So it's a whole circle of factors, but more so sasa mwenye anaumia sana ni mwananchi wa kawaida, kwa sababu iliopeniwa hata wanawake, youth, people with disability waliopeniwa kwenda kuweza kuresource kufanya biashara na county, na county imeprove haiwezi fanya biashara na mwananchi wa kawaida juu inamfrustrate. But more to that, what makes me more annoyed ni kwa sababu hatuwezi weza ku keep contractual obligations. So if we are violating, kama tuna violate hizo contractual obligation, what are we saying? That naweza flaunt law ama I can break law without being asked. You understand? But worse still kama inakuja from a governmental perspective. Yeah.
Naam, asante. Ni vizuri umezungumzia hilo swala la kandarasi ambazo watu wametia saini na pengine atakuwa akigusia hilo na pia tutakuwa tukiungana na wakili hapo baadaye kidogo atuelezee ni wapi ambapo pengine wale wafanyabiashara hukosea. Na tukiendelea na mjadala wetu ni kwamba Bernard Kongo amejiunga nasi ambaye ni mmoja wa wafanyabiashara ambaye ameweza kufanya biashara na kaunti mbalimbali. Tampa dakika chache apumue kisha tuwe tukirejea kwake. Lakini mheshimiwa, umemsikia Kinyanjui akizungumzia hili swala la kufanya biashara na kaunti, anasema sio rahisi kwa mwananchi wa kawaida kufanya biashara na kaunti. Maanake atachukua mikopo kisha baadaye hataweza kupata ile faida na atapata hata kupata hasara hata zaidi. Una nini cha kusema kuhusiana na hili?
Ni kweli ameongea ukweli, sababu tuseme kama ni mwana youth ameenda kwa bank, kijana ametoka shule, ametoka college, anataka kufanya biashara na kaunti, na pengine zile pesa amechukua ziko na interest, na ile muda amepatiwa na serikali kujenga barabara, pengine akimaliza hatalipwa. Hiyo ni shida ambayo tumeiguzia, ndio tunaiangazia saa hizi kama counties. Hata serikali kuu tuandikie mabarua, tuwe tunaangazia zile mambo. And on the other hand ni mambo ya banks, sababu lazima wawe na zile soft loans za watu wetu, ndio hata wakifanya zile biashara hawakui ati ni kufanya tu biashara tena. In terms of maybe revenue collection na vile ameongea, hiyo ni jambo la muhimu sana. Kama sisi, sababu mimi niko kwa jimbo ya Nyandarua, niseme kwa ukweli, ile pesa tunaokota sisi tunaokota kama milioni 400 kwa mwaka, sababu najua tulikuwa kule Nyahururu tukafukuzwa tukapelekwa Ol Kalou, a place that was not even developed, is a virgin county, so we had to start from the scratch. Pesa nyingi ambazo zingeenda kwa mashinani kutengeza barabara na nini zinaenda kujenga maofisi. Sasa ndio unaona hata zile pesa tunatoka kwa national government, kama tunapata kitu kama 4.7 billion, ambazo ukiona zile milioni 400 imekuja kama 5 billion. Hiyo pesa ukiangazia vizuri kulingana na sheria za Kenya hii, in the County Government Act, waziri wakili unajua, in the Public Finance Management Act inasema 30%, theluthi 30 inaenda kwa development, hii ingine 70% inaenda kwa mishahara na ni current na mambo hizo zingine. Unaona, in terms of 4 billion, the money that you go to development is about 1 billion, 1.5 billion. Hiyo pesa ukigawia ma department zote za serikali, mawizara yenyewe, hiyo pesa inakuwa kidogo, lakini ile tunasema ni kazi ikifanywa kama hiyo, tumeanza hiyo mikakati.
Ya kuwalipa na pengine ukiendelea, Ruth amezungumzia ile swala la priority ama kupanga masuala ambayo ni muhimu. Mnapokuwa mkiamua kulipa kwamba mmepata pesa kidogo, kwa mfano hata kama ni hizo ambazo mnakusanya pengine, mkitaka kufanya shughuli zenu ni kipi ambacho mnakipa uzito kwanza? Maanake inaelekea kwamba kuwalipa wale wafanyabiashara ambao mnafanya nao biashara huwa si jambo la kwanza miongoni mwa yale ambao mnazingatia kutumia zile pesa kufanya.
Hata unajua shinda in terms of vile ameongea, unajua pesa ya development wakati tunaitisha kwa control of budget, wakati mwingi huwa zinakuwa na madelay, sio kama recurrent expenditure ambayo inatumiwa kwa maofisi. The delay in disbursement of zile pesa kwa counties inakuwa shida kubwa. Toka counties karibu
Unaposema recurrent expenditure unazungumzia ile mishahara na vitu kama vile.
yes, mishahara na mengine mambo mengine ya ofisi, hiyo haiguzi na serikali, lakini ni upande wa maendeleo Pesa nyingi za serikali haileti kwa kaunti kwa muda unaotakikana.
Naam. Hiyo inakuja kwa haraka.
Ndio tunauliza ni kwa nini pengine zile fedha wanakataa nazo pale, wanasema wamepatia Nyandarua bilioni 5, at the end of the year wanaleta tukifunga mwaka the last bunch ambayo ndio ya kulipa hawa inaenda supplementary budget, sababu tuwezi lipa. Na hiyo wakati huo wanaenda kuzima zile ma-FMIS ati ziko baya ziko nini, sababu serikali haina pesa. Inaongea itawapatia pesa lakini hakuna pesa. Shida mnasema ni kaunti na kaunti haina hiyo mashida.
Hebu tusikie mtazamo wake Kongo kuhusiana na hili. Kongo, kabla uingie, tulikuwa tumewasikiza wananchi kutoka kule kaunti ya Uasin Gishu wakizungumzia vile ambavyo unataabika sana kufanya biashara na kaunti. Na hata kabla hujapata kujibu, John Swaka karibu sana, ambaye ni wakili amejiunga nasi. Najua umetoka katika mahakama ya Milimani mbio kabisa. Leo umejua umuhimu wa pikipiki. Sasa ukipumua kidogo. Bwana Kongo, hebu tuelezee hali imekuwa vipi wewe kufanya biashara na kaunti, umeiona vipi? Maanake wengi wanasema kwamba wanatamauka, wanacheleweshewa malipo.
Asante sana kwa hilo swali. Nafikiri nitaanza kwa kuwaunga wenzangu mkono kwa sababu ni wazi kwamba kama wenzangu walivyosema hapo mbeleni, mambo ya biashara ama serikali ni mambo inashikamana. Kama mwenzangu alivyosema hapo awali ni kwamba kuanzia kwa national government na hadi huko mashinani ambaye ni county governments. Kwa mfano wamepeana mfano mzuri kwamba pesa ikicheleweshwa inaleta utata kwamba utakuta watu wananchi ambaye hawaelewi wanaanza kulaumu county governors. Maendeleo haikuji kwa sababu walisikiaje pale mbeleni serikali ikitangaza ama wizara ya hazina tumepea kwa mfano Nyandarua, Kiambu, kwingineko hizi pesa, lakini ukweli ni kwamba hizo pesa hazijafikia ambayo wanatakiwa kufanya maendeleo na zile pesa huko mashinani. Kwa hivyo inabidi watu waelezwe kinagaubaga, serikali haina pesa, kwa sababu huu mvutano unaleta utata kwa wananchi na pia kwa wafanyabiashara. Nikiguzia hapo mwenzangu vile amesema, saa zingine tunalaumiana bure. Wewe ulifanya kama mwananchi, kama mfanyabiashara, ulienda ukakopa pesa kwa bank, na hii banki pia zinamilikiwa na Wanakenya, sivyo? Kwa hivyo mtu wa banki ama the bankers, ukienda unachukua loni, ni baina yako wewe binafsi na ile bank. Umeenda umepewa kandarasi na county ama na serikali, wewe kuna timelines unatakiwa ufanye. Kama ni ile kazi ulipewa ya barabara, mlifanya sahihi na ile kaunti kwa muda fulani kwamba utaifanya mwaka moja. Pengine ile loan umechukua kwa bank inakuhitaji ununue materials kuweka kwa ile kazi, una wafanyikazi unawalipa, na bado benki inakuhesabia kwa sababu mkataba wako na county sio mkataba baina yako na wenye wamekufadhili kama ni bank. Samahani. Kwa hivyo banki itaendelea ikikuchaji ile loan, haitakugoja kwa sababu county ati imekupa kandarasi, si ndio? Kwa hivyo inaendelea kuwa mzigo kwa mwenye kandarasi na inahusisha hata ule wafanyikazi mahali ulichukua yale material wanahitaji naye kulipwa, ndiposa waendeleze nini kuleta ile mali, ndiposa mwingine aje akope. Sasa ukikwama, unafanya hata ule mfadhili wako kama ni supplier, naye atastock duka yake na nini. Pia ukiangalia kwa wale wafanyikazi, kwa mfano ni waajiriwa wako, yule mtu wa kule mashinani hujampa mshahara, unahitaji aende akufanyie kazi akiwa na njaa, inamuaffect hata yule mtoto wa ule mwajiriwa. Kwa hivyo ni vizuri ieleweke kutoka kwa serikali kulingana na vile tumepata huu msimu mpya wa devolution. Lazima serikali kuu ielewe wale wa huko mashinani ili tukose kulaumiana. Kwa sababu kwa mfano mwenzangu nikisema kulingana na experience ambayo niko nayo, wakati huu utakuta kwamba hata banks ziko na shida, kwa sababu mpangilio ni wa bank, ukichelewa kulipa ile malipo ya interest, benki watafanya nini? Wanakuja kukunadi to auction you. Lakini I can tell you kwamba wakati huu utakuta hata bank zimelemewa, kwa sababu kwa mfano nilipeana security yangu kama ni nyumba yangu ama ile mali niko naye ndio ishikilie upande wa bank.
Sasa bank wakati inanadi huyu inauzia mwingine ndiposa iweze kuregesha ile mali yake. Lakini kwa wakati huu utapata kwamba hata bank zimelemewa, kwa sababu kama umelemewa kulipa yale malipo yako, pia nao wakichukua ile mali wataenda kuuzia nani?
Pia nao watalemewa. Lakini wewe binafsi ningependa kujua Bwana Humu, wewe unakabiliana vipi na hii changamoto? Maanake pia wakati mwingine wakikucheleweshea malipo unafanya nini?
Sasa hiyo ndio inakuwa ni shida, kwa sababu itanifanya mimi pia nitafute mahali pengine nikopeshe ndio nilipe hii deni. Kwa hivyo inaniongeza mashida kwa vinginevyo, kwa sababu huwezi, na ukiangalia hata wakati huu hata serikali yetu kuu na nadhani iko na hayo mashida, kwa sababu kama sasa tunasikia kuna madeni katika nchi yetu, na inakuwa kwamba ile madeni tukienda kuongeza madeni ingine tunakopa, inakuwa balaa, kwa sababu unakopa
Inakuwa balaa zaidi. Na wewe umewahi kwenda mahakamani wakati mmoja pengine kushtaki kaunti kwa kucheleweshea malipo?
bila shaka lazima unajua kuna msemo husema kwa lugha yetu ya Kikuyu kwamba ikisukumwa inasukuma ingine. Kwa hivyo mimi nikisukumwa inanibidi na mimi nisukume mwingine.
Usukume mwingine.
Kwa hivyo
Kwa hivyo umewahi kwenda na ukapata malipo?
bila shaka.
Naam.
Lakini sasa hii inafanya ikubidi uende kushtaki, inaleta nia ingine, kwa sababu ukishtaki mtu bila shaka hamuna urafiki.
Hata kupatia biashara tena.
Biashara huko pia ukija tena anakuona kama adui. Kwa hivyo hii ni mambo inastahili tuangalie kutoka kihalali kimwisho, kutoka huko mwisho mpaka chini, kwa sababu inatuhusisha wote.
Na inavyostahili kuwa. Naam, na hata pengine kabla hata kwenda mahakamani pale mwanzo kabisa, na wakili atatusaidia kuelewa, kuna zile kandarasi ambao watu hutia saini yule ambao angependa kufanya biashara na kaunti. Pengine kwa tajriba yako katika masuala ya hizi kesi, ni masuala gani ambayo unahisi kwamba watu hawaangalii vizuri, wanakosa kutilia maanani katika kutia saini zile kandarasi za makubaliano ya malipo kabla hata ya biashara yenyewe kufanyika?
Asante sana Bwana Daniel. Unajua kuna wakati sisi kama Wakenya tunakimbia kuingia kwenye kandarasi fulani, maana umeambiwa ukisupply hii utalipwa pesa fulani na kweli unaona ni kitu rahisi, nitafanya tunalipwe, lakini ni sharti uangalie ile kandarasi ambayo inatoka kwa ile county government ambayo inaitwa ndio offer. Ile offer ni kusema tungependa tufanye kazi fulani na wewe, hakuna mtu amekulazimu, it is an offer. Wakati wewe utakubali, kwa Kiingereza unasema when you accept it, acceptance. Wakati ile offer, maombi yale yakikubalika na wewe kwamba nitatenda kazi hii, mtakuwa mmeingia kwa mkataba, then inaitwa contract ama kandarasi. Katika ile kandarasi kuna kazi yako wewe kama supplier na kuna majukumu yako, na pia kuna majukumu ya wale watu ambao wamekupa hiyo kazi ama wale ambao utaita county government, wale ambao wamekupa hiyo kazi ya kufanya. So ikiwa mta execute ama mta sign ile kandarasi, basi itakuwa na legal effect. Lakini katika hiyo kandarasi lazima uangalie ni nini ambacho tunafanyia kazi. That is before weke ile sahihi ya kusema kwamba nitafanya. Ni sharti ufahamu kwamba ni kazi fulani, ni kazi ambayo naweza, ni kazi ambayo naweza itekeleza katika ule mujibu wa wakati ambao nimepewa. Sasa wakati mwingi labda upande wa supplier watafanya na upande wa yule sasa upande wa ile serikali ya county unapata kwamba kunakuwa na shida, maana huyu tayari amepitia yale vitu, yale mambo amekubaliana nayo, amesign, amesema kwamba nitaleta. Nikiwa na supply kunakuwa na challenge ama changamoto kutoka kwa ile county government ya kusema kwamba kweli umeleta, kweli umefulfill part yako ya ile kandarasi, lakini sisi mikono yetu nayo imefungwa, maana tunategemea usaidizi ama pesa kutoka kwa serikali kuu. So hapo unapata yule supplier anakuwa anaumia akingojea siku ambayo serikali kuu itajadiliana ama itamalizana na IFMIS watume pesa pale na pesa kuja kwa suppliers. Lakini kumbuka wakati mnaandikiana ile kandarasi, hamna wakati mwingi hamna hayo maneno ya kwamba mungoje mpaka serikali kuu itulipe ndio sasa tuweze kuwalipa. Kandarasi yenyu, it is between you and the contract between the two parties, yule supplier mwenye kuleta vile vitu na yule mwenye kuletewa. So ikiwa hapo katikati kutakuwa na changamoto kwa ajili ya pesa, haijafika wapi, haijalipwa wapi, yule supplier ana haki ya kudemand, ya kuitisha Serikali ile ya county itende, iwajibike kivyake jinsi ambavyo wamewajibika kwenye kandarasi, na hapo wakikosa, then ana haki pia ya kuenda mahakamani na kufile kesi na kusema kwamba tunataka koti icompel ama imlazimishe ama ilazimishe county government tulipe sisi suppliers kwa kazi ambayo tayari tushatenda ama tushatekeleza, sio kazi ambayo bado hajatenda, tushatekeleza Yeah, kwa makubaliano.
Kwa makubaliano.
So koti ile mahakama itaangalia kwamba kulikuwa na makubaliano, hakuna aliyelazimishwa. Kulikuwa na supplier aliwajibika kufanya kitu fulani ambacho ametenda, na ile county government iliwajibika basi baada ya kupokea vitu hivyo kurelease ile pesa kulingana na wakati fulani ambao hawajafanya. Sasa ile koti, ile mahakama itaweza kuingilia yale mambo na kuorder ama na kulazimu ile county government to respect ama kuheshimu ile kandarasi ambayo waliingiana.
Na pengine wakili utuelezee zaidi, maanake kuna kitu ambacho Kongo amesema kwamba kuna baadhi ambao wanaogopa kwamba nikiwashtaki sitapata biashara tena. Sijui wapo kumekumbana na jambo kama hili kwamba wengi wanakosa kufika mahakamani kwa sababu kama hizo.
Ni changamoto, maana labda utapata una kandarasi moja, mbili, tatu. So ukiwa watu suppliers wale ni watu wadogo wakijicompare ama wakijilinganisha na ile nguvu ya county government. So unaona kwamba nitaharibu uhusiano, okay, kwamba watazidi kuwa wagumu, ama hata kama atanilipa kuna kanda zingine huenda sasa wakanifrustrate, lakini ni uoga ndio wa kikweli, lakini kisheria, sheria imekupa mamlaka, imekupa nguvu na uwezo wa kuapproach sheria na kulazimisha ile kandarasi kutimika. Lakini sisi kwa kawaida wa Kenya wataogopa mambo ya koti, mahakama na mambo ya labda kuharibu uhusiano, lakini sio kwamba haiwezekani.
Kwa hivyo pia wengine wanaogopa ule mchakato mrefu wa kufuatilia kesi.
Yes, yeah.
Na pengine mtu kama huyo ungemshauri vipi? Mtu ambaye anaogopa kwamba nikienda kotini huenda nikakosa kupewa kazi. Manake mheshimiwa hapa amezungumzia kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanadai kaunti kuanzia mwaka 2013. Takriban miaka 6 sasa. Huyo mtu biashara yake hata sijui inaendelea vipi.
Wakati unaenda kwenye mahakama, mahakama itaangalia kesi yako. Kweli kuna changamoto pia za mahakama, labda wanasema kuna backlog ya cases, kuna kesi mingi ambazo hazijafikiwa, labda kuna mahakimu ama judges wachache, lakini kesi ambayo iko mahakamani unaweza leta chini ya maombi ya dharura na kusema kwamba kuna mambo fulani fulani yamesimama, kuna vitu fulani, kuna vipengele fulani kwenye contract hii ambavyo haviwezi vikatendeka, tunataka maombi ya dharura kotini. The court will address those things quite quickly. Lakini kwa ajili ya kuogopa kwamba labda nachukua pesa nyingine, labda nachukua muda mrefu, labda nitaharibu ule uhusiano na wale watu wa kaunti na nini, watu wengi wanakufa tu kifo cha upole ndani ya moyo wao. Lakini mahakama ziko pale to try and resolve haya mambo. Kama juzi ulivyoona mambo ya county, mambo ya county government and national government kuhusu ile revenue allocation bill, ilibidi wapelekane mahakamani ndio labda mambo fulani yatatuliwe,
Kwa mahakama ni kitu cha kawaida.
ugawaji wa ile rasilimali ya revenue.
Naam.
Yeah. So japo kuwa tungesema mkipelekana huko itazidi kuharibu vitu, lakini ilisaidia, maana walipoenda wakapewa mwelekeo kwamba basi mkae mfanye hivi na hivi na mlete ripoti, na kupitia kwa hayo tunaona kwamba it was resolved na pesa ikatumwa mashinani kwa counties na hatujui sasa wamefikia wapi.
Anatueleza alipofikia, lakini kabla hapo kidogo Kongo na kitu cha kusema. Naam.
Asante, nilikuwa nataka kuongezea kwa mwenzangu vile amesema.
Naam.
Katika hilo jambo la kwenda mahakamani, kwa tukiangalia kwa mfano kampuni, kama niko na kampuni yangu, kuna ile public relation part of it, kwa sababu huwezi fanya kazi na maadui. Wakati watu wanaenda kuomba kazi kwa kaunti, kuna makampuni mengi yanakuja. Kwa mfano nikishtaki kotini kwamba sijalipwa, nitakuwa nikishtaki kaunti, ilhali kwa upande mwingine as a Kenyan naelewa shida iliyoko. Unajua hata ukienda kotini, you don't just go to court for the sake of it. Nikiwa naenda kukustaki kitu ambaye hautaweza wewe, tumefanya kazi, wewe ni tuseme kwa mfano wewe ni gavana, uniambie mi ni mwana Kenya, naelewa hata sisi hatujalipwa, inaeleweka katika Kenya nzima hizi pesa hatujapata. Hata nikikupeleka kotini nitakuwa nikifanya hiyo kusudi for the upande wa contract, kandarasi ambayo tulisainiana, Is not for the kwa sababu ili hata ukihukumiwa ama hukumu kuje munilipe. Mimi mwenyewe ni mwana Kenya, naelewa kwamba hata ukiomba hamna pesa.
Hamna pesa. Lakini miaka 6 kuna baadhi hawajalipwa kuanzia mwaka 2013 na mko kwa biashara.
Ni kweli. Sasa ukiangalia wale wanakwambia kwa mfano niseme tumekuwa tukisikia kwamba kaunti fulani waliregesha pesa kwa serikali na ili hali kuna mashida katika hiyo kaunti. Najiuliza kweli gavana anaweza kuwa ni mjinga vile arudishe pesa kwa serikali na pia kuna mashida, si ndio? Ni kuonyesha kuna kitu fulani, kuna ufiche fulani. Kwanza hajapata pesa hizi pesa, ameambiwa tulipea Nyandarua, tulipea Kiambu hizi pesa, lakini ukweli ni kwamba hazijawafikia. I don't see any governor who would return the money to the national government.
Kwa hivyo si kweli haya maneno.
Si ukweli, kuna kitu ufiche na mwananchi haelewi.
Ni sawa. Mheshimiwa Gashumba atatueleza iwapo ni kweli ama si kweli.
Na niongezee kidogo niseme hapa tunaona kwa sababu kazi mingi si venye anasema nimeenda kuomba kazi.
Naam.
Tumeona counties zikifanya pre-qualification kwa gazeti na zikifanya tenders kwa gazeti na watu wana express interest na unapewa hiyo kazi kulingana na ile advertisement, kwa sababu saizi county wako wana follow regulations hata za PPOA, procurement, mambo za procurement. So ni kumaanisha si ati ni mambo ya kuomba, ulipewa ile kazi kwa sababu ulikuwa umequalify. Lakini what we are seeing, kitu yenye tunaona baadaye ni kuwa kuna kitu inaitwa bargaining power of customer. Our county government sasa wanajua wako na ile bargaining power, our customers hakuna kitu wanaweza fanya. Ni ile tu attitude unaonanga huku mtaani, ni ile mnaona utadu, ni hiyo attitude, na hiyo ndio tunaona watu wakubwa wa county wako nayo.
Bwana Gashumba anatabasamu hapa. Naam.
Na I think kitu yenye the disconnect yenye iko hapa ni kuwa mambo ya accountability, county government na hata national government wakuwe accountable, na kama wameshindwa kulipa, can communication ifanywe, watu wakuwe informed that tumeamua by this time. Hata tulikuwa tukiona watu wakulima wa majani wa nini, mnaambiwa pesa itatoka after miezi 3 ama 4, ndio usiweke hope hapo, ujue venye kudiversify your risk. Na hiyo ni mambo zingine hao waheshimiwa wa county mko supposed kuangalia sana.
Hiyo mawasiliano, na nitakupa fursa kuzungumzia hilo Bwana Gashumba, na pia uzungumzie ule utaratibu huo, mnaangalia nini ili mpe mtu kandarasi?
Yeah.
Maanake kuna vijana wengi ambao wangependa kujiingiza katika biashara lakini hawajui waanzie wapi, hawajui waandike vipi yale maombi ya kupewa nafasi ya kufanya kazi na kaunti. Nitakupa fursa hiyo baada ya muda usiokuwa mrefu kidogo tu. Tuende katika kaunti ya Kisii alipo mwenzangu Janet Nyamwamu atupe mawili matatu kuhusiana na kauli za wakazi wa kaunti hiyo. Janet, wapo natupata, tueleze wakazi wa Kisii wanasemaje. Janet, wapo unanipata, tueleze wakazi wa Kisii wanasema nini? Naam, Janet, iwapo unanipata, endelea, tupe habari. Wakazi wa Kisii wanasemaje?
Pata vizuri sana, niko hapa katika kaunti ya Kisii ambapo hapo awali wakati county government zilipoanza, wanakandarasi walikuwa wanapanga maandamano kila mara, lakini kwa sasa hatujaona maandamano kama hayo. Niko na ambaye amesimamia wanakandarasi hapa Kisii na ataenda kutuambia vile wamekuwa wakifanya kazi hapa Kisii. Tutaanza kwa majina, nitakushikia angalia hivyo.
Oh. Asante, asante, asante. Kwa majina mimi naitwa Kennedy Nyakundi Mariera. Mimi ndio kiongozi chairman wa contractors wa Kisii wote. Kwanza wakati tulianza biashara na county government yetu ya Kisii ilikuwa mwaka wa 2013. Alafu kwa mwaka wa 2014 kazi zilikuwa zinafanyika vizuri kwa sababu governors ndio walikuwa wameingia mara ya kwanza kwa ofisi. Ukifikia mwaka wa 2015 tukaendelea na kazi zetu, projects zikaanza kutengeneza mabarabara, ma water offices zikaanza kutengenezwa. Alafu sasa baadaye kuna wakati ilifika Treasury ilikataa kutoa pesa. Sisi kama chama cha wanakandarasi wa Kisii County tuliandamana kabisa kuambia national government itume pesa kwa county government yetu ambao gavana yetu atulipe pesa.
Mara kisha ikafika mwaka wa 2016 tukaendelea na maandamano kabisa. Tukafika mwaka wa 2017 tukaenda uchaguzi. Wakati wa tukitoka uchaguzi sasa tukaingia mwaka wa 2018. Mwaka huu wa 2018 pesa zikaanza kuingia, tukaanza kulipa pesa vizuri. Mpaka saa hii mwaka huu, mwaka wa 2019, kaunti yetu saa hii ilikuwa na pending bills, na hizo pending bills zote zilihatimishwa na Auditor General mkubwa wa serikali ya Kenya. Na mpaka saa hii vile naongea saa hii mwezi wa 10, watu wetu makandarasi wale walifanya makazi na tena walimaliza kazi wamepewa pesa na wengine wataanza kulipa kuanzia huu mwezi mwingine wa 11.
Wewe kama mwanakandarasi, experience yako ya kufanya kazi na county government ni ipi?
Mimi kama mfanyabiashara sio lazima niwe chairman ya contractors ama mwakilishi wa wanakandarasi. Mimi mwenyewe nafanya biashara na biashara tunafanya ni county government ya Kisii, county government ya Nyamira, county government ya Homa Bay, hata national governments. Biashara ni ngumu. Kuanza biashara ni ngumu, lakini tena ikifika pahali umepata pesa, unajua siku zile za zamani ukipewa kandarasi unapewa muda wa kufanya kandarasi. Kama ni miezi 3, ukimaliza hiyo kazi unalipa pesa. Watu wetu wengi wakati county government zilikuja, unajua watu wetu wengi walitoka national government wakakuja county government. So commotion ilikuwa mingi, watu wote wakajaa kwa ofisi. Unajua devolution ilikuja. So kila mtu akarudi kwao kufanya kazi biashara na county yao.
Asante sana Ken. Vile mmesikia Harith, wanakandarasi wa Kisii wanasema kwa sasa hawana shida na kupokea pesa ambayo wamefanya, yani yale malipo ambayo wanapewa, hakuna tatizo lolote. Ni hayo tu kwa sasa kutoka Kisii.